Taarifa kutoka nchini Ukraini wanasema kwamba vitisho vya Putin kwa nchi za magharibi ni sawa na bure tu. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini ametoa wito wa kutoamini ukweli wa vitisho vya rais wa Urusi Putin ambavyo vimetolewa kuhusu uwezekano wa kulenga shabaha ndani kabisa ya Urusi kwa silaha za magharibi. Vitisho vya Putin havifanyi kazi. Washirika wa Ukraini hawapaswi kusalimu amri katika majira ya kuchipua ya mwaka wa 2022. Alionya juu ya kuchukua hatua ikiwa magharibi itaipatia Ukraini silaha kwa ajili ya ulinzi. Silaha ambazo zimetolewa. Putin hakufanya chochote. Kauli kama hiyo imerudiwa mara nyingi katika miaka ya hivi karibuni. Waziri huyo aliandika katika mtandao wake wa X. Putin alitishia matokeo ya upanuzi wa NATO lakini hakufanya chochote wakati Finland pamoja na Uswidi zilipojiunga na NATO. Licha ya vitisho vyote, hakufanya lolote wakati Ukraini ilipopokea F-16. Kila wakati Putin anapokabiliwa na nguvu, anarudi nyuma na kutafuta njia ya kueleza watu wake. Mnamo Septemba 12, Putin alisema kwamba ikiwa Kiev itapewa ruhusa ya kuanzisha mashambulizi kwa makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Magharibi, hii itamaanisha ushirika wa moja kwa moja na NATO katika vita vya Ukraini pamoja na Moscow, na alitishia kuchukua hatua. Kimsingi, wanajeshi wa NATO pekee ndio ambao wanaweza kuingiza kazi za ndege katika mifumo hii ya makombora. Wanajeshi wa Ukraini hawawezi kufanya hivi, Putin alisema. Iwapo uamuzi huo utafanywa, haitakuwa na maana yoyote zaidi ya ushirika wa moja kwa moja na nchi za NATO, Marekani pamoja na nchi za Ulaya katika vita vya Ukraini. Msemaji wa Kremlin alisema taarifa ya Putin ilifikia walengwa wake. Hakuna uamuzi wowote kuhusu makombora ya masafa marefu uliotolewa baada ya rais wa Marekani kukutana na waziri mkuu wa Uingereza mjini Washington.